Usiku wa kuamkia leo majira ya saa 9 alfajiri, watu watano wafariki dunia na wengine 20 kujeruhiwa baada ya gari waliokuwa wakisafiria na kuacha barabara na kupinduka na kuingia darajani eneo la Kilinjiko wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Mkuu wa wilaya Same mkoani Kilimanjaro Kasilda Mgeni ameeleza kuwa usiku wa kuamkia leo majira ya saa 9 usiku gari aina ya Costa iliyokuwa imebeba wanakwaya kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea Machame kwa ajili ya kumzika mwanakwaya mwenzao, ndipo gari hilo liliacha barabara na kusababisha ajali na kuua watu watano.
Kwa kweli ajali ni mbaya sana, imetuumiza, imeondoa uhai wa watu watano. Walikuwa wanaenda kwenye kumzika mwenzao, wameishia hapa. Kwa hiyo niendelee kuwasihi madereva kuwa waangalifu mabarabarani na hasa Same, kwa sababu Same tumeweka vibao mwanzoni mwa wilaya, lakini na kule tunapokaribia kwenye wilaya ya Mwanga kwamba unapoingia Same wachukue tahadhari kwa sababu kuna upepo mkali, lakini madereva wengi hawazingatii. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wakishaingia tu hili eneo, hasa hili la Kilinjiko lina upepo mkali sana. Lakini unakuta ajali zinatokea kwamba hawakuzingatia. Niwaombe sana, uhai wa binadamu ni muhimu sana. Vitu vingine tutanunua, lakini sio uhai wa binadamu. Maiti bado ziko pale hospitali kwa ajili ya kupata ndugu zao na kupata utaratibu wa namna ya kusafirisha, lakini wagonjwa wengine wanaendelea kupata matibabu na wale ambao itaonekana wanahitaji huduma zaidi basi watapelekwa hospitali ya rufaa.
Jina naitwa Dr. Lutiko, mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Same. Alfajiri ya leo majira ya saa 10, saa 9:30 tumepokea majeruhi wa ajali ya Costa ambayo ilihusisha watu 25, na kati 25 waliofia kwenye eneo la tukio ni wagonjwa watano, wanaume wawili na wanawake watatu. Lakini pia hospitalini tulipokea majeruhi hao 20, na kati ya 20 wanaume walikuwa wanne na 16 walikuwa ni wanawake. Na kati ya hao majeruhi watano walikuwa kwenye hali mbaya zaidi, ambao baada ya madaktari kuwaweka sawa imetulazimu kuwafanyia rufaa kwenda kwenye hospitali yetu ya kanda ya KCMC kwa ajili ya vipimo na matibabu zaidi. Lakini majeruhi wengine wapo maodini wanaendelea na matibabu, huku wagonjwa wawili wakiwa wamesharuhusiwa kwa sababu wenyewe hali yao ni nzuri, ambao wote ni wa kiume. Kwa tuko nao wengine tunaendelea kuwahudumia ambao hali zao ziko tofauti tofauti, lakini bahati nzuri ni kwamba tayari tuko na madaktari bingwa wa mifupa, wa upasuaji, wa kina mama ambao wapo kwa habari ya madaktari wa Dr. Samia, wameendelea kuangalia ambao wako wodini, lakini pia tumeshirikiana nao kwa habari ya ajali iliyotokea na kushauriana juu ya rufaa.
Majeruhi wa ajali hiyo wanasema.
Nashukuru, nashukuru.
Ilikuwa ni saa ngapi kama unakumbuka?
Yaani hata sikumbuki.
Hata ukumbuke, lakini ilikuwa usiku sana.
Nimekuja kushtukia niko hospitali. Yaani nimekuja kushtukia niko hospitali kwa kweli.
Kwa hiyo hukujitambua kabisa.
Sikujitambua. Sikujitambua. Si unajua tena kwaya mnapokuwa mnaimba labda saa ingine alafu mkichoka mnafanyaje?
Mshtuko. Mnalala.
Mnatulia. Kwa hiyo mimi nimekuja kushtuka niko huko hospitali. Niko huko hospitali. Lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri. Naendelea vizuri. Namshukuru Mungu sana.
Huduma mmepokelewa vizuri
Tumepokelewa vizuri kabisa, tena Mungu awabariki.
Tunamshukuru Mungu ametusaidia, baadhi wengine ndio hivyo wamepoteza maisha.
Poleni sana.
Nashukuru sana mama,
Na poleni kwa kupoteza wenzenu.
nashukuru sana, asante.
Unaendeleaje kwa sasa?
Yeah, bado tuna maumivu kwenye shingo huko na kwenye miguu kidogo ndo sehemu ambazo zinipa shida, lakini sehemu zingine hazina tatizo, shingo tu upande huu.
Ulilaliwa eh? Au ilikuwaje? Uliiona hii ajali au hata ulikuwa
Sasa hapana, nilikuwa nimesinzia, nimeshtukizia tu kishindo kile tayari tumeshaingia chini kwenye korongo, sijui wapi, hata sijui.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation.
Siku yoyote ile nani hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: